Viongozi wa baadhi ya makanisa katika kaunti ya Lamu wamejiunga na viongozi wengine wa dini kuupinga mswada wa kudhibiti makanisa uliowasilishwa bungeni na seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana na kamati yake iliyotwikwa jukumu la kutoa mapendekezo ya kuzuia kuzuka kwa itikadi kali nchini, tukio lililosababishwa na matukio yaliyotendeka huko Shakahola.
Sisi kama wachungaji na pia watu wa kanisa tunalipa ushuru ambao unalipa chifu, tunalipa assistant chief, tunalipa DCI, tunalipa mtu wa NIS. Hao watu wote tunawalipa wafanye kazi ya usalama. Jambo lolote ambalo linadhuru maisha ya mtu ya kawaida, kama mtoto kufa kwa sababu amenyimwa chakula, hiyo ni kazi yao. Wakati serikali imetepetea, imekosa kufanya kazi, alafu wanakuja kulaumu kanisa na kusema watu watarejesta upya. Mimi nataka kuuliza swali. Wale askari hupiga watu risasi ovyo ovyo, askari wote huwa wanarudishwa kiganjo? Wanafanyiwa training upya ama kwa kiwanja wanafanyiwa recruitment upya?
Wakiongozwa na mwenyekiti wa ushirika wa Lamu County Pastors Movement, viongozi hawa wameupinga mswada huu Abadan Katan, huku wakisema kuwa kuundwa kwa sheria hizo mpya kutaathiri utendakazi wa makanisa.
Na katika vipengele tunavyoona katika hii miswada ni mambo ambayo kwamba yanakwatua moyo, mambo ambayo kwamba yanaweza kufanya kanisa kudorora. Na kwa hivyo tunaomba hii miswada isiendelee, irudi kwetu, tuijadili upya, tutoe maoni upya na tukubaliane na vipengele ambavyo kwamba vinastahili kuwepo. Hatupingi ushauri wa serikali, hatupingi hatua za bunge letu zetu zote mbili, lakini kile tunahitaji ni kwamba we are stakeholders katika haya na tunahitaji kuhusishwa kikamilifu.
Kuhusu kiini hasa cha kuupinga mswada huu, viongozi hawa wamesema kuwa ni mswada ambao unakiuka katiba na sheria ya nchi kuhusu uhuru wa kuabudu, wakisema kuwa hawakuhusishwa kivyovyote katika uundaji wa sheria hizo.
Kanisa la Kristo hapa pwani na maeneo ya Northeastern liko under persecution, linapitia mateso. Tumekuwa na mambo ambayo yanapingana na imani yetu, na wakati itakuwa mambo ya registration ya kanisa inaweza kuwa devolved ikaingia katika kiwango cha county, basi bila shaka itakuwa imetuweka katika shida kubwa kama kanisa, maana hatujui nani atakayekuweko wakati huo. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba tuendelee kuwa registered, makanisa yawe registered kutoka juu, wala county zisipewe mamlaka ya kudeal na makanisa.
Viongozi hao sasa wanaishinikiza serikali kuwahusisha kikamilifu viongozi wa dini katika kutathmini na uundaji wa sheria hizo mpya, huku wakisema kuwa uhuru wa makanisa haupaswi kuingiliwa na kwamba kupasishwa kwa mswada huo kutaathiri ukuaji wa makanisa humu nchini, wakijiunga na wenzao nchini ambao wamejitokeza wangu wangu katika kuupinga mswada huu na ambao unapendekeza kodi kwa makanisa pamoja na kifungu kwa watu wanaoendesha makanisa bila leseni. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Lamu.